We move on to our next interview today. And with me right now is the Kenyan Jason Derulo. Yes, you heard me right. He calls himself the Kenyan Jason Derulo. And by the way, I have to read this. He says, internationally recognized, locally available. Welcome to the show. Mambo vipi?
Asante sana. Poa sana.
Uko fiti kabisa?
Kabisa, niko fresh.
Umesema wewe ni Jason Derulo wa Kenya.
Yeah, mi ndio namrepresent ku Kenya.
Alikwambia anataka representation.
Unajua sasa tukishafanana, yeye alisema ni sawa tu, wache songa nalo.
Yeah. But have you spoken to Jason Derulo?
Na mimi Huwaga saa zingine tuna chat.
Oh.
Hata kuna saa zingine huwaga na kuna siku huwaga na repost nini zangu.
Yeah, I've seen him.
Uliona hiyo yenye alirepost ya.
Yeah. Yeah.
So saa zingine tuna kwa IG kuna venye huwaga tuna chat. Yeah.
So mnaongeanga huko kwa DM?
Lazima tuongee. Unajua sasa huyo ni my brother sasa.
Yeah.
Alinikubali obvious.
Okay. First of all, for those who are seeing you for the very first time, nataka ujiintroduce mwenyewe.
Oh.
Waelezee watu who exactly you are.
Kwa majina mimi naitwa ya usanii ni Remcy Don kwa kila, oh, this one.
Your camera is that.
Oh, unaweza nipata kwa handle zote na @RemcyDon. Yeah, lakini ukisearch bado Kenyan Jason Derulo inakupeleka tu kwangu bado.
Direct kwa Remcy Don.
Yeah, kwa Remcy Don, yeah.
Remcy, acha nikuulize, like when did you, because it was last year ndo uli come up, si ndio?
Yeah.
Last year. So ni nini ilifanya ufikirie, okay, nafanana na Jason Derulo, ama is it people that told you, because you've always been looking like this, right? So mbona haukutokelezea in 2020 or in 2019 or any other time?
Yeah.
It was last year. What made you decide, okay, sasa mimi ni the Kenyan Jason Derulo?
Oh, unajua hii mambo ya Jason Derulo ilianza kitambo, ilianza kitu 2014 huko. Unaona, sasa nilikuwa nafanya usanii bado, lakini sikuwa imeingia ile sana. So nikienda mahali wasee wananiambia, "Hey, unakaa msanii wa majuu." So unajua hata hiyo time hata sikuwa namjua. So una shida watu ni jabu ama ni nini?
Yeah.
Nakaa hivyo nikienda kila mahali, "Hey, jamaa, unakaa msanii wa majuu." So wangu wananiambia ni Jason Derulo. So kukaa kaa hivi, mmoja ndiye aliniambia Derulo. Hey, nikashindwa huyu mtu ameniambia nini? Unaona venye sasa ukiambiwa kitu unaona utii hiyo manini.
Yeah.
Sasa naachana nayo. Nikakaa kaa. Nikaona sasa imekuwa too much.
Yeah.
So tuseme yeye ndiye aliniinspire kurudi kwa music juu nilikuwa nafanya naona najua music ni ngumu.
Oh, ulikuwa unaimba bado from kitambo?
Nilikuwa nafanya lakini sasa nilikuwa nafanya ile ya kwetu ya nilikuwa nafanya hii ya mugithi mugithi, lakini sikuwa nimeanza kurekodi juu ya do.
Okay.
So nilikuwa naandika tu naziweka. So venye watu waliweza kuniambia mambo ya Jason Derulo, so nika shift kutoka kwa hiyo nini mugithi. Nikaona hakuna haja ni nikaona sasa baada sasa hivi imekuwa international, nikaona siache niende hii side nyingine.
Hey, Derulo akafanya uachane na Mugithi.
So nikaanza kuandika nyimbo za Kiswahili nini, Kizungu na changanya nini na nini. Ikakuja hivyo nikirecord. So ikafika mahali ilikuwa 2022 hapo. So ndio niingie officially sasa kurecord na kushoot ma video.
Yeah.
Sasa venye niliingia hiyo pande ya industry, sasa nikapatana na saa watu wako kwa industry sasa. Nikienda mahali jamaa ananiambia, "Eh, msee, siku moja ufanye hivi uende uongee na hao ma promoter. Wewe uende uchape show kama Jason Derulo, eh.
Kama Derulo.
Na pia unaweza kula vizuri, unaona?"
Yeah. Kama vile Ruga wa Kenya anapiga shows.
So kama Ruga wa Kenya.
Yeah.
So kuja hii pande ya industry ya music wakanikubali. Nikienda mahali, so unajua ma time ya kwanza nilikuwa nafikiria hawa watu wananichocha. So nikaanza sasa hata kufuatilia mimi mwenyewe. Hata kuna siku nilienda, kuna siku nileka niko kwa nyumba, brother yangu akakuja. Hiyo ngoma Jason Derulo ikacheza kwa TV. So akakuja ananiambia, "Eh, we nilikuwa nafikiria nimeshindwa kwa nimeanza kuimba nyimbo za kizungu. Kuna jamaa mnafanana naye hapo." Nikamwambia, "Oh, huo ni lookalike wangu, watu wananiambiaga hivyo."
Yeah. Yeah.
So kutoka hapo mambo ikakuja hivyo. Sasa nikaanza kufanya hiyo mambo ya music kabisa. Ndio time nyingine tukapatana na huyu Diamond. Kuna siku alifanya collab na Diamond.
Nani tena? Oh, Jason, Jason Derulo, yeah.
Derulo. Jason wakafanya na Diamond.
Yeah.
So huyu Diamond wa Kenya naye akanitafuta akaniambia, "Hey bro, naona kuna challenge hapo imeshika.
Tufanye kwa
Si hata sisi tuchangamke nayo." Nikamwambia wewe kuja tuchape. Akakuja tukachapa.
Yeah.
Jason Derulo hata tulipost hivi I think 12 minutes. Alikuwa asha repost huko kwake.
Akarepost.
Na akasema, "Ah, hapo mmekill. You have nailed it."
Yeah, and it's really good to see like an artist as big as Jason Derulo ana embrace too.
Yeah. Yeah.
Anajua I have fans in Kenya and kuna wenye wanafanya, you are remixing kinda his songs, you were doing covers.
Obvious. Exactly.
Young.
Nimempush.
Uliimba Savage Love.
Exactly. Unajua sasa watu waliweza kuniambia wewe unafaa kuwa Mugithi. So kuniambia Mugithi na mimi nikasema sasa acha nifanye na version ya Mugithi.
Yeah.
Sasa nikasema acha ni Mugithify hii kitu.
So yeah.
Baada ya kusema Savage Love.
Unasema, so umesema ukitaka mwenyewe, unajua pia we can just be like, okay, it's part of our accents, you have that accent, so lakini ulifanya intentionally, ulisema tu uimbe Savage Love, not love.
Yeah. Na naipenda sana. Kuna ingine inakuwa nini, lakini saa zingine unajua saa kuna usapiri bado.
Yeah.
Lazima usapiri inakuja inakatalia kwa ulimi.
So how, yeah. Unaamua twende nalo.
Naamua saa juu.
It is who you are. You embrace yourself as you are, and I love that.
Exactly. Najikubali sana ya.
So tukienda kumaliza, probably you've done your own songs now.
Yeah. Exactly, yeah.
Maybe kwa watu ambao hawakujui kama musician ambaye anafanya nyimbo zake, where can they get to see your own songs?
Oh, pale YouTube unaweza nipata na Remcy Don. Kuna nyimbo kadhaa hapo nimerecord, kuna Nakupenda Bure, kuna mapiano iko hapo kali inaitwa Kidosho, My Valentine nimechapa hapo, Sura ya Pesa hapo.
Kuna hata My Valentines.
Yaani niko na nyimbo kadhaa, niko kama saba hapo, ya, niko na video kama saba hapo.
Niko na ngoma nyingi.
Kuna ingine tumefanya na Steve Simple Boy.
Yeah.
Inaitwa Divana.
Kuna ile iko kwa screen. Which one is that?
Hiyo ni My Valentine.
Hii ni My Valentine, ya.
Oh, My Valentines, yeah.
Yes. Tumefanya na Reckless, Something Must Kill a Man.
Yeah.
Ziko mingi hapo wa support.
Na kwenye yenye umeimba ukasema mimi ndio niko.
Mimi ndio niko, exactly.
Itabidi wamekukubali.
After kunipiga vita, so we jamaa we ni jaa inakusumbua.
Yeah.
Sijui nini. Ah, nikasema mimi ndio ni.
Yeah.
Eh,
Mimi ndio niko.
But then how do you deal with the people with the negative comments wakikwambia wewe you can't be Jason Derulo just because you feel like you look like him, he's your look-alike, now you want to ride on it?
Yeah.
How do you deal with such comments? Because naziona tu kwa nini zako.
Mara ya kwanza ni Oh, mara ya kwanza nilikuwa paka nimeambia waka huo jamaa wangu manager, hii usanii sitaki sasa.
Yeah.
According na venye natukana, unaingia hapa huwa nakuambia hivi. Unaingia hapa jamani jaa uko nayo, enda ukauze uji, sijui nini. Nikamwambia bro, hii tuachane na hii kitu juu inakuja kuniweka, inaweza nipea depression.
Yeah.
So kutoka hapo, nikazoea. Sasa hata nikiingia kwa comment section hivi wananitukana mimi waga nacheka. Sasa hii naona akiingia hivi sijui wataniachilia lini.
Itabidi tu uzoee, itabidi tu uzoee.
Nagoja tu.
The negative comments saa zingine haziishangi.
Wamekataa na mimi hivi.
You just learn to live with them, you grow a thick skin na unasonga, bora wewe unafanya mambo
yeah, true.
Juu unapostiki saa ingine unaposti ka video, unapata kakonda paka na comments mingi kuliko likes.
yako. Yeah.
Unaweza wekelea kupata kakona comments kama 8,000, likes kama 1,000, unashinda hizo zote ni matusi wamewekelea, sijui wa Kenya wanatakaga aje.
Yeah. Wameweka, but it's fine. It's still engagement. But unfortunately, we need to wind up with this interview because we have another interview.
Okay.
But we'll plan for you to come back so that we can have a longer conversation.
Exactly. Juu leo nimekosea. Kuna jam nimepata hapa express ya.
Umechelewa. Umechelewa. Makosa ni ya nani?
Ni yangu na barabara na naweza wekelea.
All right. So that is, just tell them where to find you on social media. We finish this.
Yeah.
Social media wanakupata kama?
Kila mahali ni Remcy Don.
Okay.
IG Remcy Don, YouTube, TikTok, hata M-Pesa wakitafuta bado ni Remcy Don.
All right. Well, sawa sawa. That is Remcy Don, well known as the Kenyan Jason Derulo. Don't you go too far, because the interview that I had promised you from the beginning is going to be happening right now. Bruce Melodie is here. I want to look at you, baby kid. Yes, we'll be back.